Mazito na magumu unayopitia kwenye maisha yako, naamini kwamba ni kitu cha muda tu, kwa sababu imani yangu inaamini kwamba hakuna dhiki kwa dhiki. Ni maneno ya wahenga ambayo waliwahi kusema kwamba baada ya dhiki ni faraja. Naamini kwamba ni kweli, kwa sababu kila kiza kikizidi, basi alfajiri inakaribia. Elewa kwamba haya unayopitia ni ya muda mfupi tu, ingawa nafsi ya mwanadamu kikawaida huwa inachoka inapopita kwenye mitihani na misukosuko ya kila aina. Lakini siku zote napenda kuwapa watu matumaini mema kwamba usikate tamaa, kwa sababu kuna wenye dhiki kuliko za kwako, kuna wenye shida kuliko za kwako, kuna wenye idhlali na wakati mgumu kwenye maisha kuliko huo ambao unapitia wewe. Ingawa mzigo wa mtu basi unauona ni mwepesi siku zote. Kwa hiyo dhiki anayopitia mtu unaona kwamba ni kitu chepesi sana anachokipitia, anashindwaje kustahamili ile dhiki? Haoni nilionayo mimi ni mazito sana. Nafsi ya mwanadamu inakuwa siku zote iko hivyo, lakini kila mmoja dhiki na matatizo ama idhilali alionayo kwenye maisha yake ndo anajua uzito na ugumu wa wakati ule ambao yeye anapitia. Wale wote ambao wana shida ama wengi ambao wana shida, mimi naamini kwamba wao wanaamini kuna siku watatoka katika dimbwi la matatizo ambalo hivi sasa wapo. Elewa kwamba kuna watu hivi sasa ni imara, hawayumbi wala hawayumbishwi, na watu hao vile vile hawakuwahi hata mara moja kusaidiwa walipokuwa dhaifu. Watu hao hawajawahi kusaidiwa walipokuwa na mitihani ya kidunia zaidi ya wanadamu kuwakwepa na kutupa mbali watu wao, kuweka mbali kwenye maisha yao, kuwaona kwamba wale ni madhalili. Mimi msaada gani nitawapa kwa udhalili walionao? Waliteseka, walihangaika na hivi sasa wanakula good time katika maisha yao. Wamevuka katika mitihani na matatizo ambayo wewe unaona kana kwamba huwezi kuvuka, na wakikumbuka matatizo ambayo walopitia, kuna muda huwa wanatabasamu kwa sababu ya kuyafikiria yale maudhi ambayo walihisi kama ni ngumu sana kutoboa. Lakini kuna muda akikumbuka, hakika macho yao yanatiririka machozi kwa maumivu kwamba kule alikopitia na msaada aliokosa kwa watu. Alionekana si chochote si lolote, alidharauliwa, alikejeliwa, alionekana kwamba ni mtu dhaifu na dhalili, lakini hakukata tamaa kwenye maisha yake. Na wewe usikate tamaa, kwa sababu dhiki si ya kudumu. Piga goti umuombe Mola wako akunasue katika mtihani ambao upo. Piga goti umuombe Mola wako akupe subra katika balaa ambalo linakukabili kwenye maisha yako. Namshukuru Mungu kwa kila hatua ya maisha ambayo unapita. Mwambie Mungu, nivushe katika hatua hii ambayo ni ngumu nilionayo kwenye maisha yangu. Na kama imeshatokea kwamba umevuka, mshukuru Mungu, mwambie asante Mungu kwa kunivusha salama katika majanga ambayo sikutegemea kama naweza kuvuka. Hivi hakutupwa kisimani Nabii Yusuf na ndugu zake ambao kiakili ya kibinadamu huwezi kuamini kama ndugu anaweza akamtupa kisimani ndugu yake. Lakini walokuja kumtoa kisimani ni watu ambao hawajuani baina ya aliotiwa kisimani na walomtoa kisimani, kwa sababu tu kuna tumaini la Mungu katika mtihani ambao Nabii Yusuf alipitishwa kwenye mtihani huo. Alitolewa kisimani akiwa salama na akakaa na wale watu, na mpaka yaliyokuja kutokea kwenye maisha yake yakawa ni mazuri mazuri, na yeye akaja akawa bwana katika mabwana ambao wanaonekana wakubwa. Yeye alikuwa mkubwa kuliko mabwana wote katika dunia hii wakati huo wa kwake yeye. Kwa hiyo usikate tamaa. Mwanadamu akifunga milango 10 ya wewe kukufanya unasuke na maisha magumu ulionayo, elewa kwamba kuna mlango Mungu ameuweka kwa ajili yako, umeandaliwa wewe mlango huo. Usichoke kuutafuta. Muda mfupi ujao utaubaini mlango huo na utapita salama, na utakuwa kwenye maisha ambayo ukifikiria uliopita kwenye maisha ya nyuma utacheka, kwa sababu ulikuwa ni mwenye kukata tamaa. Lakini kuna muda machozi yanaweza yakakutoka kwa sababu hukutegemea kwamba unaweza ukavuka salama. Tumaini lako siku zote liwe ni Mungu tu na si mwanadamu.